Bwana Vincent ni rafiki yangu sana huyu kijana, na nafanya kazi naye kwa karibu, na umenituma kwa dada yangu Wavinya kwamba wako na deni yako uliwaombea, na nitafikisha na najua vile nitawafanyia. Lakini sasa hata mimi nataka kujitetea pia. Wewe askofu mkuu uko na deni yangu. Na kwa sababu sina mtu wa kumtuma, wacha nijitetee mwenyewe. Sikujua uliombea huyu na ukaombea huyu, lakini ulinisahau askofu. Sasa uko na deni yangu ya kuniombea safari hii. Ndio nilimwambia huyu Elijah, huyu mtu ananisaidia pale kazini. Aya, okay. Lakini hapa karibu karibu hapa, karibu hapo 2022 kidogo ulikumbuka tu huyu na huyu. Lakini nitakujia hiyo maombi. Si ndio? Lakini ya muhimu, nimefurahi leo nimeona kanisa hii, tulikuwa hapa wakati hiyo mwingine, nao inaonekana mzuri na mrembo, na mumesema ya kwamba tujenge kanisa kubwa sasa, cathedral ambayo inatoshana na Machakos area hapa, mkiitisha mkutano inatosha. Huyu kiongozi wa kanisa hapa, mchungaji ametueleza ya kwamba second service watu wengine wanaketi kule nje, so nimekubali ya kwamba tutashirikiana pamoja. Nimekubali ya kwamba tutashirikiana pamoja. Nimechunguza sana hii mjengo, nimejaribu kuchunguza, nilikuwa ninaona kama ni ya mabati kama ile yangu iko State House ama ni kwa sababu kuna wengine wananiambia ati niwache tu kanisa ya State House iwe ya mabati. Sasa mimi najiuliza, mbona nyinyi mnaniuliza nikuje niwasaidie kujenga kanisa mzuri kama hii, alafu mnanikataza kujenga kanisa ya Mungu kule State House ati ikae ya mabati? Hapo kuna ukweli? Hapana, hapana, please. So nimeona mmechora kanisa mzuri na tutashirikiana mkitengeneza kamati, kwa sababu hii kanisa mumeanza kujenga, si bado? Si kwa imani mnaamini ya kwamba, ama si ni kwa imani mumeweka hiyo mchoro mkubwa, hata haijapatikana kwanza kamati ya kusimamia ujenzi, bado inafanyiwa maneno maneno, lakini kwa imani. Na ndio mnajua, ndio shida mimi niko naye Kenya. Unajua mimi ni mtu wa imani. Watu wengine, there are those of us who walk by faith. There are those who walk by sight. Hawaamini mpaka waende waguze, waseme oh, imejengwa eh? Oh, okay. Na mnajua nilisema mambo mawili kabla ya uchaguzi iliyopita. Nilisema maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini na akamketisha pamoja na wafalme. Ndio nikasema hapo ndio bottom up inaanza. Ndio mliona juzi tumetoa watu pale Mukuru kwa slum, leo wanaishi ghorofa ya 11. Ndio mnaona hii masoko tunajenga hapa 14, tuwatoe wafanyabiashara wetu kina mama mboga Kwa mahali pachafu, tuwaweke mahali ambapo kuna heshima, kuna stima, kuna maji, kuna usafi. Ndio mnaona tunapanga haya mambo mengine yote ya afya, ndio mtu mwenye hana uwezo wa kulipa alipiwe na serikali, na ule mwenye ako na uwezo kiasi alipe, lakini mtu asiuze tena shamba lake ama mali yake kulipia gharama ya hospitali, ndio tuweze kuinua kila mtu. That is my philosophy and I believe in it, na ndio tutasonga mbele pamoja. Na nilisema jambo lingine la pili pia kwenye hiyo hiyo Zaburi 133 verses 1, 2 and 3, niliwaambia neno la Mungu linasema, "How pleasant and how good it is when brethren live together in unity." Na mstari wa tatu inasema, "Where there is unity, God commands."